Yes, welcome back. Ni siku nyingine tena mwana michezo, ni siku nyingine tena mtazamaji na shabiki wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu tuweze kutizama tukio kubwa la unywaji wa supu, yani Supu Day, ambalo linafanyika pale ofisi za Yanga Jangwani siku hii ya leo, wananchi wote ambao wamejumuika pale kwa ajili ya kupata supu hapa na pale. Yes, ni tukio ambalo wananchi pia wameweza kujitokeza wakubwa kwa wadogo kwa ajili ya kupata supu pamoja na chapati tano kama ambavyo watu wameahidiwa kupata. Yes, watu ni wengi na zoezi linaendelea kama kawaida, na kila mmoja anapata kile ambacho anatakiwa kupata ambacho ni supu. Yes, wananchi ni wengi sana ambao wamejitokeza siku hii ya leo pale Jangwani na comment zimekuwa nyingi sana. Anasema hongereni wananchi, leo sikuwa na bajeti ya chai asubuhi, mmenisaidia hakika nyinyi ndugu zangu wa damu kabisa. Next time mjikaze basi alau goli zifike 10 ili ng'ombe wawe wengi tupate kushiba zaidi. Hizi ng'ombe zingeenda Simba angebeba mangungu zote. Anasema nilijua tu Simba walivyo na changamoto hawataacha kuja kujipoza na supu yetu. Anasema nawaona makolo wanatoa hangover ya 5G. Nimemwona boyfriend na ex wangu analalamika ongezee mchuzi sawa. Anasema chapati tano na supu moja. Anasema tumbo halina huruma, ona wana Simba alivyowahi kupiga breakfast. Anasema msiba bila mtani haunogi, watani wapewe mchuzi mwingi warudishe nguvu magotini. Anasema siamini hiki ninachokiona. Anasema makolo wapo aisee. Anasema na hao waliovaa jezi ni wachache, kuna makolo kama yote amevaa nguo za kawaida. Anasema nitamani nije ila nikakuwa na hofu hizo kamera nisije kuonekana mloo kutoka Mwanza mpaka Dar kufuata supu. Anasema timu haina ubaguzi, namuona mtani anapata supu, wangekuwa wenyewe wangekutana na ngumi za uso. Makolo kama wote wamejazana. Anasema huyu jamaa wa Simba hatokula mchana. Anasema natamani kuandika ujinga ila nikikumbuka goli tano basi naandika nafuta naandika nafuta naandika nafuta hivyo. Anasema picha namba 7 ndio picture of the day. Anasema kumbe hii kitu ilikuwa serious. Anasema Kolo naye anapata supu hapo. Anasema Kolo kaona isiwe tabu, sisi sio wachoo ila wangekuwa wao Manyao ingekuwa ni noma zaidi. Anasema Kolo mmoja namuona, anasema hii fan engagement ni ya kiwango cha juu mno. Unaweza dhani Yanga wamefanya jambo dogo, lakini wameletea timu yao karibu na mashabiki. Anasema mimi ni Yanga ila tunaonyesha udogo wetu kumfunga tu mtani hivi, si bora tungefanya hivi kipindi tumeingia fainali kule da tunaonekana ni timu ndogo. Ila baadhi ya mashabiki wa Simba unafiki mtaacha lini? Sasa mmeenda kufanya nini kwenye supu? Anasema Yanga hatuna baya na mtu. Huyo anasema da, sijaamini kama jambo linaweza kwenda vizuri hivi, hakika uongozi Yanga umetukuka. Anasema watu wameacha kwenda kanisani wamekimbilia supu. Anasema hatari ya supu hii ndio. Anasema Yanga bana imefunga timu kubwa, wanafanya sherehe. Anasema hao makolo wapewe chapati tano, huo ndo mpira. Makolo wameleta mvua, lakini wapi supu ipo pale pale. Mashabiki wenzangu, hivi unawezaje kwenda kunywa supu na masimango kweli? Supu ina nguvu sana. Kolo nimemnasa kwenye supu. Anasema nimeona kolo mmoja hapo, kolo kafata nyama. Anasema huyo kolo mloho sawa. Anasema walioenda kanisani tunaipataje? Anasema hadi wanasimba wanakula supu. Anasema kama sisi tumegawa supu basi makolo nao watamuita Manzoki ndo agawe. Anasema asante sana mwana Simba. Ni comment. Anasema hawa waliovaa jezi za Simba mngewapa chapati tano ili watafune moja moja mpaka Ijumaa. Anasema follow me kwa distake. Sawa, hiyo ituhusu. Anasema kwetu kuna mvua jamani, nakosa supu hivi hivi. Anasema huu unaitwa msimu wa raha. Anasema nimeamini Simba ni timu kubwa sana. Je, mkifunga Al Ahly si mtataka kula hadi? Okay, sawa. Makolo haya hapa. Anasema kama hujaenda kanisani kwa sababu ya supu usijali, Mungu hana hasira na wewe, anakupenda sana. Anasema na unavyopenda supu kaka, supu inanukia hadi huku Kenzo Store Kariakoo. Anasema nyie na kamvua walikoshusha tupo tunanywea supu. Anasema big time familia. Anasema mpaka Kolo kaenda kula supu. Anasema mko wapi? Twendeni kwenye supu jamani.
Huu ndo muda wenyewe. Anasema picha namba 7 ndo picha ya siku. Yes, bwana, asante sana. Hizo ni baadhi ya comment tu za watu wadau mbalimbali wa soka wakicomment kwenye kile ambacho kinaonekana hapo Super Day pale maeneo ya Jangwani. Asante, endelea kutusupport na endelea kuwa na sisi kwenye nyakati zote. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.